Tulipofika pale baa, alinitizama. Macho yangu na macho yake yakakutana hivi kwa karibu. Alafu unaona hiyo sura ikabadilika. Sura yake inabadilika. Yaani ile hali yake ya kutizama, kama alikuwa anakutizama katika hali ya kawaida, akalegeza macho hivi. Nikamwambia, mbona unataka kulala? Akaniambia hapana, sio kulala. Na hiyo hapana sio kwamba nataka kulala, hakunijibu muda huo. Ilimchukua muda kidogo, kama dakika moja hivi. Alafu ndio akatoa maneno, sio kwamba nilikuwa nimelala. Kuna mambo fulani hivi. Nikajiuliza hapa, huyu mtu sio wa kawaida. Kwa hiyo tulivyoendelea kuongea, nikaonyesha hali ya wasiwasi. Alinishika tena mkono. Aliponishika mkono, ile hali ya wasiwasi niliyokuwa nayo ikatoweka, ile furaha ikarudi. Bwana Yesu asifiwe. Akaniambia, mimi ni rafiki sana wa watu na nimetokea kukupenda. Na mbali na kwamba mimi nimekupenda, lakini kuna wengine ambao wamekupenda zaidi ya mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikamuuliza, kina nani hao? Akasema kuna wazee ambao wamekupenda sana. Na nataka nikusimulie haya, ila nitakapoanza kutoa neno langu la kwanza, iwe ni siri, siri, siri. Nimeeleweka? Iwe ni siri, siri, siri. Usije ukamwambia mtu. Umeshanijua nilivyo. Yaani mpaka hapo umeshanijua nilivyo. Usije ukamwambia mtu, si mkeo, si rafiki yako, si nani. Na utatujua wengi. Utatujua wengi. Lakini kwenye hili eneo utakuja kufaidika sana. Nikamwambia na wasiwasi na hiki kitu. Kaniambia hapana. Tutafanya biashara ya madini mpaka utashangaa. Kila mtu ukanda huu wa Ifakara atakushangaa. Akaniambia jioni tutakutana. Saa hizi naomba uondoke uende kwenye shule zako, jioni tukutane. Tukakutana kwenye saa 10. Akaniambia nataka ufike mahali ninapoishi. Nikaenda nyumbani kwake. Nilipofika nyumbani kwake akafungua mlango. Mlango ulikuwa umefungwa. Akafungua mlango nikaingia. Nilipoingia pale ndani kuna sofa moja na baadhi ya viti na kitanda. Ni mtu mzito sana, lakini anaishi maisha ya kupanga. Ana majengo mengi sana hapa mjini, siwezi kutaja. Lakini yuko kule Ifakara, anaishi katika nyumba ya kupanga. Pale ndani nilipoingia kulikuwa na vitu, kuna particles kama chumvi, si chumvi, na matone ya maji. Akaniambia karibu ukae. Nikakaa. Alinishika mkono kwanza nikakaa. Baada ya kukaa akaniambia, nashukuru umefika. Sikutegemea kama ungeweza kufika nyumbani kwangu, lakini umekuja. Nashukuru sana. Akaniambia basi kwa haraka, kwa sababu tuna mambo mengi na wewe uko kazini, kuna kitu inabidi tufanye. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia naomba shilingi 1500. 1500 na simu yako. Nikamwambia lengo letu ni madini. Kwa nini tena simu na shilingi 1500? Kaniambia hapana, ili tuweze kukamilisha lile zoezi la madini lazima hiki kitu tufanye, kwa sababu madini hayaendi tu katika hali ya kawaida, yana vitu fulani hivi. Akasema yana mambo mambo. Nikamwambia mambo mambo gani? Kaniambia utayajua tu, weka hapa. Nikakaa. Nilipokaa aliongea kwa lugha ambayo sikuijua. Kwa hiyo ule wasiwasi niliokuwa nao na ile hofu niliyokuwa nayo, kutetemeka nilikokuwa natetemeka kukaisha. Nilitetemeka kwa sababu gani? Nilipoingia ndani mwake kwenye kitanda, lile mfumbati ule, ile besi ya mbele ile Inakuwa kubwa kuliko ya nyuma. Kuna mahali kuna kitu kama pini hivi. Ile pini kuna vitu vimetundikwa pale. Katika vitu vilivyotundikwa pale ni pamoja na pete, mkuki na vitu vingine ambavyo siwezi kuvikumbuka. Akaniambia kila kitu chetu kitakaa sawa. Nikamwambia nakusikiliza. Kumbuka kesha nishika, keshaongea kwa lugha ambayo sijui, nimekalia vitu ambavyo sivijui, nimekalia matone. Kwa hiyo nikajikuta nimekuwa mateka bila kujua. Akaniambia inabidi nikuchanje. Inabidi nikuchanje. Kumbuka kila kitu nimeshaambiwa ni siri. Nisimwambie mtu kitu chochote. Akaniambia na kwenye ile zoezi la kukuchanja inabidi sasa, hiyo ni saa 7 mchana, nivue nguo zote, nibaki na nguo ya ndani, tutoke nje. Akanichanjie nje kwenye mti wa mlimao. Nje kuna watu nimewaacha wakati naingia ndani. Tumeacha watu wengi. Kuna barabara inapita. Akanichanjie nje. Nikamwambia hapana, haiwezekani. Nilipokataa akaniambia kumbuka hapa tulipo siko peke yangu. Wako watu wengi sana hapa ndani. Ila katika macho haya ya kawaida huwezi kuwaona. Mwanzoni wakati anaanza kuyazungumza hayo, mlango wa nyumba una kitu, una zedi hivi kwa ajili ya kureinforce mlango. Sijui mnanielewa? Ukiwa ndani ya mlango kuna mbao ile zedi ile ya kureinforce mlango. Inapokuja hivi afu ikateremka hapo katikati, inakuwa na zedi zinakuwa mbili. Ile ya katikati akawasha mshumaa akaweka pale katikati. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mbona unawasha mshumaa? Ni saa 7 mchana. Akaniambia hapana, huu mshumaa una kazi yake. Kuna watu ambao ili mambo yaweze kwenda, huu mshumaa lazima tuuwashe ili mambo yetu yale ya madini yakae vizuri. Na hapo ndani kuna madini mengi kweli kweli. Akaniambia haya mengine nataka uyachukue upeleke nyumbani, ukanisaidie kuhifadhi, uchanganye na yale mengine. Tukiwa tuko pale, wakapiga watu simu, wakasema tuna madini mengine ambayo tunayo, tunataka mje myachukue ili myakague, mkikubaliana na sisi muweze kuyalipia. Nikakubaliana naye, nikamwambia sawa, tumalize hili. Nikapigwa chale. Nilipigwa chale nyingi. Walichanja mbili hapa. Na nikamwambia kumbuka mimi nasali sana. Mimi ni mtu wa kanisani. Sijawahi kuchanjwa hata siku moja. Na hata wazee wangu kwenye masomo tunayopita vipindi mbalimbali, waga nauliza wazee wangu, hivi baba sijawahi kuchanjwa? Wakasema hapana, watoto wetu wote hatujawahi kuwachanja. Lakini mimi nikaenda kuchanjwa huko. Nilichanjwa ya kwanza hapa, mbili, mbili hapa. Nikamwambia uchanja kidogo, usichanje kubwa. Akagusa, akachanja hapa, akachanja hapa, akachanja hapa mgongoni mbili upande huu na mbili upande huu. Akachanja mbili hapa, akachanja mbili hapa. Akachanja mbili kwenye mabega, akachanja mbili hapa. Akanikata kucha hizi. Zote kucha hizi. Akakata hizi nyama za kwenye visigino. Sipagumgumu kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Tukafunga kwenye tishu. Akaniambia vimepokelewa. Nauliza wapi? Sisi biashara ni ya madini, unaniambia vimepokelewa. Vimepokelewa wapi? Kaniambia kama unaendelea kuhoji, unaendelea kuuliza uliza, wakati tangu jana nimeshakuelekeza kwamba hivi vitu ni siri. Ninavyokuona unaweza kwenda kutamka kwa mtu. Utakapotamka kwa mtu, vitakavyokutokea vitakuwa ni vizito sana. Kwa hiyo inabidi ukubaliane na hiki ambacho kiko mbele yako sasa. Sitaki uteseke, Sitaki upate shida, sitaki ukutane na vitu vibaya. Kaniambia endapo utasema kwa watu au utaendelea kuleta wasiwasi, utajikuta nyoka na kumeza. Kwa nilikuwa na vitisho vingi sana. Na akaniambia mimi si mtu wa kawaida kama unavyofikiri. Nafanya biashara ya madini sana sana sana, kila kona, kila mgodi utakaoenda mimi nafahamika. Na ni kweli, nilienda Mahenge nikajaribu kuulizia tu jina fulani. Nikamwambia, hey, huyo mtu mzito sana unayemtamka hawezi kukaa hapa. Huku anakuja kunapokuwa na madini ya fedha nyingi. Hawezi kukaa hapa kwa ajili ya mawe madogo madogo haya. Tunamuita tunapokuwa tumezidiwa. Nikageuka, nikarudi Ifakara. Nikasema okay, naonekana ni wa madini kweli. Basi tuliendelea na biashara ile ya madini. Akaniambia nimeitwa Mpwapwa, kule kuna madini, nitakapokupigia simu unitumie fedha. Akaenda akasema madini niliyoikuta huku ni ya milioni 200, ila najua huwezi kuwa na fedha nyingi hivyo kwa wakati mmoja, ila jitahidi upate fedha kidogo ili uniwezeshe. Nilimpatia milioni 10. Akanunua mawe akarudi nayo. Yale mawe nikaja nikayaweka.